Tulipo ni tuna kikao cha wadau ambao kimsingi tunataka watusaidie kuweka maoni yao kwenye mkakati wa taifa wa kutokomeza kabisa masuala ya mauaji ya wazee. Na kama wizara, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, tulikaa kitaifa tukaona kwamba tunahitaji kuwa na mkakati ambao utatuwezesha kutokomeza kabisa hili tatizo la mauaji ya wazee hapa nchini. Na katika kufanya hivyo tuliwaomba wataalamu wetu elekezi ambao wametuandalia rasimu ya mkakati huo, ambapo leo tumeona kwamba tuite wadau kutoka mikoa ile ambayo tunasema ile mikoa ambayo kimsingi tatizo limekuwa ni kubwa zaidi, ambayo ni mikoa ya Tabora, Shinyanga, Geita, Simiyu, Mwanza na Kagera na Mara, ambao kwa ufupi tunaangalia huu mkakati sasa tuweze kuona kama umekaa kwa namna ambayo utatusaidia kuondokana na tatizo. Miongoni mwa washiriki wa kikao hiki ni makamanda wa polisi wa mkoa wa Geita, Shinyanga, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya IGP, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali na wadau wengine. Na kwa ufupi kama nilivyosema, kubwa ni kuangalia hii rasimu ya mkakati, kuona ni kitu kipi ambacho kimekaa sawa ili tuweze kufanya mkakati huu mwisho wa siku, kama kutoka rasimu iwe ni sasa ni mkakati wa kutekeleza, kwa maana unaotekelezeka. Na kikubwa ni kwamba tunatarajia mkakati huu uende sambamba na mkakati mwingine wa wizara tulionao ule wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa mwisho wa siku utakuwa na mkakati ambao unatokomeza kabisa swala la mauaji ya wazee, na wakati utakuwa na mkakati mwingine ambao huu ni mkakati wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mikakati miwili ambayo itakwenda sambamba kutuhakikishia kwamba mwisho wa siku tatizo la mauaji ya wazee hapa nchini linatokomezwa kabisa.
Aina ya changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo kwa upande wa wazee zinajitokeza katika maeneo kama matatu muhimu. La kwanza liko upande wa kipato. Tatizo la kipato kwa upande wa wazee limekuwa ni changamoto kubwa, na hii inatokana na sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa ni kwamba kumekosekana mfumo bora wa hifadhi ya jamii. Mpaka sasa hivi ni 4% tu ya wazee ambao wanapata pensheni. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mzee anapozeeka anakuwa hana njia ambayo ni anaweza kuitegemea kwa ajili ya kipato. Lakini changamoto ya pili inajitokeza sana kwa upande unapozungumza na wazee, upande wa huduma ya afya. Hii ni changamoto kubwa ambayo pia wazee wamekuwa wakikutana wakikabiliana nayo. Na changamoto nyingine ambayo imekuwa wazee wakikabiliana nayo ni swala hili la mauaji ya wazee. Na hapa tunapokutana leo, moja ya kitu kikubwa ambacho tutakuwa tunakifanya katika mkutano huu, kama ambavyo mmewasikia viongozi wetu wa serikali wakisema, ni kutengeneza mkakati wa taifa wa kupambana na mauaji ya wazee. Kutokana na juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali kwa kushirikiana na sisi na wadau wengine, mauaji yamekuwa yakipungua, lakini pamoja na kupungua huko bado yapo mauaji mengi. Na tunapozungumzia mauaji, nadhani juhudi zinatakiwa ziongezwe mpaka pale tutakapokuwa na mauaji sifuri. Lililo muhimu nadhani tunachojivunia, ukiniuliza mimi, tunajivunia ushirikiano tulionao na hii na serikali. Nadhani mmeona hapa, mmeona viongozi wa serikali kutoka wizara mbalimbali, karibu wizara zote, kwa sababu masuala ya wazee ni masuala mtambuka. Umeona viongozi wetu ma RPC, umeona wataalamu wetu kutoka kwa mwanasheria mkuu, umeona nani kutoka kwenye wizara mama kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee na Watoto, umeona kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, umeona kutoka Ofisi ya Rais, tawala za mikoa, na wote wako hapa. Kwa hiyo hii kwetu inatupa matumaini kwamba kama taifa sasa tumedhamiria kwa ajili ya tumedhamiria kama taifa kupambana na changamoto hizi ambazo wazee wanakabiliana nazo, na tunaamini kama tukiendelea kwa juhudi hizi na masuala kama hayo tunayozungumza, kwa mfano swala la pensheni nalo kwa upande wa bara likaweza kuanza, sheria ya wazee ikaweza kupitishwa, na hii mikakati mbalimbali ambayo serikali inaiandaa ikaweza kutekelezeka, then Tanzania inaweza ikawa Sehemu salama kwa upande wa wazee.
Asante sana.
Asante.
Wengi kwa muda wa miaka kadhaa sasa hivi wanauawa kwa kile wanachoita kwamba ni kwa sababu ya uchawi au ushirikina, jambo ambalo si sahihi. Kama uchawi ni jambo fulani lipo katika jamii, kwa nini iwe wazee tu? Nadhani kuna mambo, kuna chuki, kuna sababu zingine za kifamilia ambazo zinajiingiza. Sasa katika warsha hii nafikiri itakuwa na maana sana kwa sababu imejaribu kushirikisha watu wa fani mbalimbali, kwa maana nyingine maana ya wadau. Kuna mashirika yanayotetea haki za wazee na kuna mashirika yanayotetea haki za binadamu, kuna serikali yenyewe, kuna vyombo vya dola kama vile polisi, watu wa mahakama. Sasa tukikaa pamoja, tukizungumza, na baada ya kurejea kwenye maeneo yetu ya kazi, itakuwa ni vyema kwamba tukiamua kutekeleza, kwa sababu itabidi kutoa elimu hii mpaka kule kwenye jamii, serikali za kijiji, vijiji vielewe hivyo, wana ukoo waelewe kwamba si vyema kuua wazee, kwa sababu kila mmoja ni mzee mtarajiwa. Kutoa sababu ya macho, mvi, uzee ni hatua ya mwisho ya kuishi. Kwa hiyo tunategemea wote hatimaye tutafikia kwenye uzee. Sasa na haki ya msingi za binadamu, mojawapo ni haki ya msingi ni haki ya kuishi. Hakuna mtu yoyote mwenye sababu ya kuweza kumpunguzia uhai wake binadamu. Sasa wito wangu mkubwa kwamba haya tunayozungumza, tunayoazimia yasimalizikie kwenye makaratasi, kwa sababu tumekaa mara nyingi sana tunazungumzia mauaji, mauaji. Sasa mauaji yanazidi kusambaa. Yalikuwa kando ya mikoa ile ambayo ipo kando ya ziwa, sasa hivi yanatambaa, yanataka kuenea karibu Tanzania mzima. Sasa ni kujaribu kukaa pamoja, serikali na wanaharakati mbalimbali na wadau mbalimbali, kuweka ajenda ya mauaji ya wazee, kukanusha hii iwe ni ajenda kudumu katika vikao mbalimbali, katika halmashauri, waheshimiwa wabunge, serikali za vijiji na kadhalika. Na hiyo itasaidia kwamba watu wakipata elimu itakuwa na msaada mkubwa.